Habari zenu ndugu zangu. Leo hapa tuna mkutano ambao unaendelea kwenye ufunguzi wa moja kwa moja wa fainali inayoendelea hapo kesho tarehe 1 majira kama saa 9 kamili. Hapa nipo na viongozi wa Waraodi FC kutokea Kijiwe Maguta, nipo live kabisa hapa, tunafanya hii press ya dakika kama 15. Nipo hapa na kocha, nipo hapa na msemaji wa timu, nipo hapa na wachezaji fullback ya kulia ya Waraodis, nipo hapa na namba 5 ya Waraodis, na huyu fullback ya kulia ndio team captain wa Waraodi. Nipo hapa na viongozi wa Waraodi wenyewe wakongwe. Kocha mkuu na kocha msaidizi hapa wanapatikana. Karibuni sana jamani.
Washata!
Hiyo ni tamaduni ya Waraodi siku zote, endapo mechi inapoendelea basi kibatari huwa kinawaka. Kibatari huwa kinawaka siku zote. Hiyo ndio taratibu yao Waraodi. Haya, tunaendelea kwenye mazungumzo ya Waraodi.
Asante ndugu waandishi wa habari ambao mmehudhuria na kupokea wito wetu huu. Wakati huu Waraodi tuna neno letu tunataka tutoe kuelekea katika mchezo wetu wa fainali hapo kesho. Cha kwanza nipende kuwashukuru nyinyi kwa kuhudhuria, lakini pia nianze kuwatahadharisha wapinzani wetu kwamba wao waendelee kupiga dufu, wazunguruke mitaani. Sisi tumeshajiandaa kweli, timu yetu iko vizuri, tunasubiri waje uwanjani, wao waendelee kupiga dufu, sisi tutapiga magoli. Timu yetu kuelekea katika mchezo huu iko vizuri na tushamaliza karibia maandalizi yote muhimu. Wachezaji wetu wako vizuri, timu imetrain leo kwa mara ya mwisho, iko safi, na nafikiri kocha wangu mkuu hapa ataelezea hali ya kikosi jinsi kilivyo. Lakini kitu ambacho nataka kuambia wana Mafia ni kwamba waje waangalie wacheza mpira na wapiga dufu. Sisi nasikia maneno ya kubeza beza tu mitaani huko, watu waendelee kubeza, lakini tunaendelea kama tulivyofanya mara ya kwanza, tukafanya tena mara ya pili, tukarudia mara ya tatu, tukafanya tena mara ya nne na mara ya tano tutamaliza kesho. Wala odi tutaendelea kuwala na wengine, hatutakula odi peke yake, tutakula mpaka vitu vingine hivi ajabu ajabu vinavyotokea mabondeni huko, tutaendelea kuvila. Kwa hiyo niseme wazi kwamba tuko tayari kwa mchezo, tumejipanga vizuri na nafikiri kwa asilimia 95 timu yetu tayari imeshaandaliwa vizuri, iko tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo niwaite wote ambao wapenzi wa mpira na wale ambao hawapendi mpira, lakini kesho wajitahidi wapende mpira, kwa sababu kuna mambo mazuri yanapatikana kesho. Sitanii, nasema ukweli, sitanii, nisikilize vizuri hapa. Mimi sitanii, kuna mtu atawajibika kweli kesho, kweli kweli, na ngoma zao tutawapiga kweli kweli. Niwashukuru ndugu zangu wa jogging hawa kwa hiki walichokifanya, maanake wamekuja wao kutokana na bonanza lao, wamekuja kuidhilishia kwamba wametupa nafasi sisi Walaodi kuonesha kwamba sisi ni dude moja kubwa hivi la ajabu ajabu, kwamba halieleweki, ili utakavyokuja linakutafuna hivyo hivyo. Tuliwafunga Suni, wakaambia tumemfunga kitenge. Wakaja wengine tukawafunga, wakasema tumewafunga wengine walevi. Wakaja wengine tukawafunga, wakasema wafunga wengine. Kwa hiyo na hao waliokuja sasa hivi wataadhibika kweli. Kwa hiyo nisipoteze muda mwingi, nimkaribishe kocha mkuu aelezee kwa uchache timu yake jinsi ilivyo, alafu kapteni ataongea na kapteni msaidizi, alafu tutafunga presi yetu. Karibu kocha.
Asante sana kocha msaidizi. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hivi sasa